Watu wanaokuelewa siku zote watakuelewa, watu wanaokupenda siku zote watakupenda, watu wanaokuheshimu watakuheshimu siku zote, wala hawatahitaji ufanye kitu chochote kile ili wakupende, wakuheshimu na wakuelewe. Kwa sababu hata usipofanya chochote bado watakupenda, watakuheshimu na watakuelewa. Vile vile kinyume chake ni kweli kwamba wasiokupenda, wasiokuelewa, wasiokukubali, hata ufanye nini hawawezi kukukubali kwa sababu tayari wamechagua kuto kukukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipate shida kutaka kuwathibitishia watu, kuprove kwao, wala usipate shida. Usipate shida, utapoteza nguvu zako, utapoteza muda wako bure. Utapoteza muda wako bure. Wanaokupenda watakupenda, wanaokuchukia watakuchukia hata ufanye nini. Na ndio maana kuna watu hujawahi kuwatendea hata jema moja, hujawahi kuwasaidia kitu, hujawahi hata kufanya chochote kile. Pengine hata umekutana nao mara moja tu, lakini wametokea kukupenda, wametokea kukukubali na kukuelewa na kukuamini pia. Lakini kuna watu umewafanyia kila kitu, umewapa kila kitu, muda wako, nguvu zako, pesa zako na kila kitu ambacho ulikuwa nacho, lakini bado wakakusaliti, wakakuumiza, wakakutendea mabaya. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wamechagua kutokukupenda. Kwa hiyo mtu ambaye amechagua kutokukupenda, hata umtendee nini, bado ataendelea kusimama pale pale kwenye kutokukupenda, kwenye kutokukubali. Ukiangalia katika Mathayo sura ya 4, tunaona hapo kwamba shetani anamwambia Yesu katika mstari ule wa 6, sura ya 4:6, anasema akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake. Kwa hiyo unaona hapa shetani anataka Yesu eti approve kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba akijitupa malaika akaenda kumdaka ndio uthibitisho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usije ukaumia, usije ukajihangaisha, usijipe tabu kutaka kuwaonyesha watu ambao hawakukubali, hawakuelewi au hawakupendi ili wakupende, kwamba ufanye jambo fulani ili wakupende. No, achana nao kwa sababu hao sio watu wako. Watu wako wenyewe watakupenda, watakulinda, watakutetea, watakuombea hata kama hawajui, hata kama wewe haujui kama wanakuombea. Tena watakuombea hata bila wewe kujua kama wanakuombea. Watakulinda, watakutetea jina lako pasipo hata wewe kujua kama wanakutetea, wanakusema kwa uzuri. Hao ndio watu wako ambao Mungu amekupatia. Kwa hiyo usiprove kwa mtu yoyote. Umebarikiwa sana.